Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mimi ni Mtanganyika na ni Mtanganyika mzao wa mkoa wa Mbeya, lakini nataka nizungumze tu haya maneno hata kama juzi watu hawakunielewa vizuri, lakini nilisema kwamba hukumu ilitoka tarehe 7. Ile siku ya kuahirisha ilikuwa ndio siku ya hukumu yenyewe, na ile hukumu ilikuwa wazi kwa wale ambao walielewa kwamba rais anakuja, hukumu itakuwa ni hii, kwa hiyo atashindwa kusimama pale kuzungumza tarehe 8. Kwa hiyo hukumu ilikuwa juzi, lakini kwa kifupi ni kwamba si tulijua kabisa kwamba shida, tumewaambia Watanzania, tumeiambia dunia kwamba katiba ya Tanzania inahitaji marekebisho kwa sababu ya mwingiliano huo, kwa sababu rais alikuwa hapa na tuliamini kabisa hili jambo litatokea. Kwa mwisho wa siku, sisi tunachoomba ni wale ambao walikuwa wanapigana haki hii, haki wanasheria wote, ni haki yao kuja kwenye majukwaa yetu, na mimi kama mwananchi, mimi pia ni mwenyekiti wa chama mkoa, tutatumia majukwaa haya kuelimisha hili ili tuhakikishe bunge lile ni wabunge wetu sisi. Tutazungumza nao huko mitaani, tukawaambia wabunge wetu, tukafanya mikutano ya hadhara, wajibu haya ambayo wananchi wanayalalamikia. Kwa mapokeo ya leo kwa ujumla, Watanzania wamesikitika sana kwa sababu walichokuwa nakitegemea sicho, lakini kwa kuwa mahakama imesema wazi kwamba wao kutokana na kifungu hicho ambacho kinazuia kuingilia bunge, kwa hiyo bunge liende likafanye marekebisho. Sasa bunge tukalotumia ni bunge la wananchi, na sisi kama wabunge wa wananchi tutakwenda kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakutana nao huko barabarani.
Kwa majina naitwa Lazaro Sitwelo Simwaka, natokea mkoa wa Rukwa, jimbo la Kalambo. Kimsingi ni kwamba hukumu iliyotolewa leo na mahakama hii, mimi nimejiridhisha kabisa kupitia maneno aliyoyaongea Rostam Aziz kwamba mahakama zetu haziko huru. Na kwa nini haziko huru? Haziko huru kwa sababu kiongozi yoyote ambayo yupo juu au yupo serikalini anaweza akanyenyua simu na kumpigia jaji kwamba ise hawa watu hiyo kesi fanya hivi, na ni kweli kafanyika. Na hiki ndicho tulichokiamini hata leo hii kwamba ni kweli mahakama zetu hazipo huru. Sasa ili mahakama zetu ziwe huru ni nini? Ni lazima tuhakikishe wananchi tunapambana kuhakikisha tunapata katiba mpya. Katiba mpya ndio suluhisho ya mambo yote haya yanayoendelea katika nchi yetu. Maana tungekuwa na katiba ambayo ni huru, inaipa mahakama huru. Kwa hukumu hii iliyotolewa leo ni dhahiri kwamba sisi wananchi tumeshinda mchana kweupe hii kesi. Lakini hofu ya mahakama ni kwamba wanaishije baada ya hukumu hii kuitoa moja kwa moja? Maana yake hofu yao wanalinda mishahara. Hicho ndio kitu ambacho sisi kama wananchi tunakitafsiri. Kwa hiyo tuendelee kupigana, hatutakata tamaa wananchi, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunaipata katiba mpya. Pamoja na kutafuta katiba mpya, bado hii hatulali, ngoma hii inaendelea kusonga mbele. We kumbuka tumetoka Rukwa kuja kusikiliza hii kesi, kwa sababu hii kesi sio wana Mbeya tu, ni kesi ya Watanganyika wote, ni kesi ya wapenda maendeleo, ni kesi inatakuwa wote tushikamane kwa pamoja kulinda rasilimali zetu. Hizi rasilimali tulizonazo lazima tuzilinde kwa wivu, kwa sababu tukipoteza hiki, vizazi na wajukuu wetu watakuja wapige mpaka makaburi. Wabunge ambao wanazunguka kunadi kwamba hii sera iliyopo au bandari hii jamani tumewekeza, tumepanua wigo, hao wanaongea kwa sababu wamepokea fedha nyingi. Kwa hiyo sisi ni lazima tuhakikishe tunapambana kuhakikisha tunanusuru bandari zetu zote za nchi yetu ya Tanganyika.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwa majina ninaitwa Isaac Julius Mwambona, ni mzalendo wa kweli na mwanaharakati, lakini pia ndiye niliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Busokelo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kati ya Watanzania wazalendo waliotoa maoni kuhusu mchakato wa uwekezaji wa bandari, na mimi ni mmojawapo. Sasa kuhusu hukumu ya leo, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niamini nilikuwemo ndani. Kiukweli binafsi tumeona mambo mengi kwamba sasa mahakama zetu haziko huru, na lazima ufikishe salamu hizi kwa Watanzania waelewe na watambue, wajue. Sisi tulichokiona, ndugu mwandishi wa habari, mkataba huu ni mkataba wa kinyonyaji ambao utakuja kututesa sana baadaye. Hata ambao wanaingia huu mkataba sijui kuna nini, kuna hila, kuna ubinafsi, kuna rushwa. Hatuwezi kukubaliana na mkataba ambao Unamruhusu hata yule mrithi awe sehemu ya mkataba wa milele kwenye rasilimali ambayo ni rasilimali ya chumbani, na nilisema mwanzoni. Kwa hiyo mimi binafsi nitaongea kwa ufupi na nina machungu sana kwa sababu nilikuwemo mle ndani, jinsi mahakama inavyotumika na mfumo. Mahakama inakubali, ina declare kwamba kweli kuna mapungufu makubwa kwenye iga, lakini nasema hawana mamlaka, hawana meno, hawana maamuzi ya kutoa sauti na kutoa maamuzi kwamba hiki kitu, huu mkataba ni batili, unapaswa kusitishwa. Sisi kama Watanzania tunasema tunaenda kuzungumza na Watanzania everywhere kuwaambia kwamba hatuko tayari kukubali uwekezaji wa kinyonyaji, uwekezaji wa maumivu, tena katika rasilimali ambayo ni sensitive kwenye taifa letu. Kwa hiyo mimi binafsi ndio hicho, mwandishi wa habari, tuna mengi ya kuzungumza, tunaenda kuzungumza kwa watu, tutapublish vitu vingi, tutawaelekeza. Hatutaki turudie tulikotoka. Tuliingia mikataba ya hovyo, sasa hivi natutesa. Sasa hivi tunatakiwa nchi ilipe mabilioni ya hela kwa sababu ya watu wachache, ya maslahi yao binafsi na rushwa ambao wametembea katika uwekezaji wa kitu hiki. Binafsi hatujakubaliana na hicho.
Kwa majina naitwa Juma Kosa Msimwita, natokea kata ya
Hiyo leo kuisa hiyo.
Mambwekoswe, wilaya ya Kalambo. Nafikiri Watanzania wamesema sana kuhusu hili jambo. Sasa kama Watanzania wamesema, wasomi wapo. Sasa sisi ambao hatujasoma tunashindwa hata tukasemee wapi. Tukipata nafasi hii tunaweza tukazipeleka salamu kwa ndugu zetu waliopo kijijini. Sisi tumetoka kijijini, angalau tuje tusikize sisi wananchi wa chini wa mwisho, tuseme kwa namna nyingine. Kwa sababu kama tuna wabunge tuliwachagua wanaoweza kutuwakilisha, wanajiita wamesoma, anaulizwa swali hawezi hata kujibu swali. Sasa binafsi tunaumia sana sisi wananchi wa chini. Sasa sijui tuseme wapi, sisi tunasema tu Mungu kwa sababu ndio yuko mbinguni anaweza kutusaidia kwa hili. Jambo kubwa ambalo mimi nataka niseme, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba tusaidiane tu sisi wa Tanzania. Tupigane vita kubwa kwa ajili ya hii katiba mpya. Kwa sababu mtu mmoja wawili wanakuwa na mamlaka makubwa. Rais peke yake hawezi kutufikisha hatua hii. Sisi hapa tunazaa watoto, kuna vizazi vitakuja. Rais anaenda nagusa sehemu ambayo kila mtu anaangalia pale pale. Halafu Watanzania wapo wanampigia makofi kwamba anafanya vitu vizuri. Kwa kweli tunaumia sana ndugu zetu Watanzania, tukae kwa pamoja kwa hili jambo tulikatae kabisa.
Kwa majina anaitwa Leonard Thomas Kasamia, natokea kijiji cha Kanyezi, wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Ni mwananchi. Kuhusu hukumu ya leo iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, kimsingi ni kwamba sasa hivi kulingana na nchi ilipofika ni kwamba Watanzania wanajua tu haki haiwezi kupatikana. Unaona? Kwa sababu anaposimama Anna Tibaijuka ni msomi, ni profesa. Anaposimama Dr. Slaa ni msomi. Unaona? Wanaposimama viongozi wa kisiasa, wanasimama viongozi wa kidini. Alafu serikali yetu inafika mahali inaamini kwamba wasanii wa comedy ndio wanaoweza wakazima hili swala. Hapo tayari kila mmoja anashtuka kwamba katika mazingira haya wameona watumie njia labda huu italeta udhaifu kwa Watanzania, kitu ambacho sasa hivi naona ni kama serikali imejisahau kwa kipengele hicho, kwa sababu Watanzania mpaka sasa hivi wengi sana wame advance kuanzia kijijini mpaka mjini. Watu wanaelewa, watu wanaingia, watu wanagoogle, watu wanafuatia vitu mbalimbali. Lakini serikali imejisahau, imeamua tu iwaaminishe Watanzania kupitia wasanii wa comedy kwamba jambo zuri ambalo walitakiwa walifanye hawana uwezo wa kulifanya isipokuwa wafanye baya ili kusudi comedy ndio wazime ile tatizo. Hiki kitu kinasikitisha sana. Lakini hukumu ya leo mimi binafsi sishangai. Sishangai kwa sababu ndio kanuni ambayo ilishabaki kwa katika nchi yetu. Mihimili inaingiliwa. Na ukinukuu kauli ya Rostam Aziz alisema mtu anaweza akapigiwa simu tu, mtu wa mahakama akapigiwa simu akaambiwa fanya hivi. Sasa sisi hiki kitu hatuwezi kushangaa, na ndio maana Watanzania wenye akili tunaojielewa na kujitambua tunasisitiza kwamba tupate katiba mpya ili kusudi haya mambo yawe kwenye kina. Katiba mpya itatupeleka sehemu nzuri, kwa sababu mjinga akikaa kwenye kiti atafata katiba pamoja na ujinga wake, kwa sababu hii katiba tulionayo ina viraka vingi sana.
Unaona? Ndio maana sasa hivi tupo hapa, lakini unakuta vipengele vya huu mkataba wameshatega sehemu, mara wametega mataifa ya nje, sijui Uingereza, mahakama za Afrika Kusini. Yaani vitu nakuta vipo ni vya kuchanganya wananchi. Na nipende tu kuiambia mamlaka katika nchi yetu hii, mamlaka hizi hapa, watu wanaoongoza hizi mamlaka wakae wakijua kwamba ni kitu kibaya sana kufikiria kwamba kundi la wajinga ndio mtaji. Hiyo ni hasara. Nafikiri kulingana na watu walivyokuwa wanasoma kwa tabu, wamesoma soma, saizi watu wamesha advance, wanajua kila kitu sasa hivi, kuanzia kijijini narudia. Wanajua umuhimu wa rasilimali za nchi yao. Mpaka sasa hivi mimi natokea Rukwa. Rukwa tuna bandari. Unaona? Tuna bandari pale. Unaponiambia kwamba hiyo hapo ikishamilikiwa na watu wa Dubai hatutaingilia. Yaani kwa maana hiyo hata kama tutakuwa tumeshindana na Dubai au kama tumeshindana na Kongo, alafu Kongo ni rafiki wa Dubai kwa sababu Dubai amemiliki, Mkongo anaweza kashusha silaha zake pale kwa sababu hatuna mamlaka ya kuingilia. Hicho kitu unaanzaje kubali na kwaje mjinga kiasi hicho? Kwa tunapinga na watu wasizoee, mamlaka zisizoee kwamba anayesema ukweli ni mbaya. Sisi tunasema kwa tuna haki yetu. Kwa mujibu wa katiba kuna vifungu vinaturuhusu pale ibara ya 18, tunaruhusiwa tutoe maoni yetu.
Jina langu naitwa Joseph Jafet Mwashilindi, natokea Tunduma Momba Songwe. Hukumu ya leo kwa kweli nimeipokea kwa mtazamo tofauti, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa nategemea chombo pekee kinachoweza kuleta haki kwa watu wote ni mahakama peke yake, lakini kama mahakama zinakuwa zinaingiliwa na masuala ya kisiasa, hii nimeipokea sio vizuri sana na sijaipenda kwa ujumla, kwa sababu tunapozungumzia bandari tumegusa maeneo ambayo hata rais wa kwanza wa nchi hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ameyaacha kwa ajili ya kizazi kijacho, lakini leo hii Watanzania bado hawakuwa na elimu nzuri ya uwekezaji. Na kosa lingine serikali inayofanya ni kupeleka watu ambao hawana taaluma hiyo kwenye masuala ya mikataba na wasijue kwamba ukomo wake ni nini. Tulichokidai kilikuwa ni ukomo tu, kwamba tujue sasa ni kama ni wiki mbili tatu, ni miaka mitatu minne, miaka 20, tunajua kwamba Watanzania wenzetu wanapokuja miaka 20 inaisha, mali yetu inarudi. Lakini kama ukomo hatuna, hilo eneo hilo ndio ambalo tumekuwa na shaka nalo. Sisi tunaiomba serikali iangalie vizuri kwenye maeneo hayo, lakini pia isishirikishe sana siasa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Isaac Simfukwe, natokea mkoa wa Rukwa, jimbo la Kalambo, kata ya Mambwe Nkoswe. Nimekuja huku kuja kuthibitisha kwamba mahakama inatunasua vipi katika janga hili tuliloingiliwa. Nimefika huku na nimeshuhudia mimi mwenyewe kwamba mahakama kitu inachotuambia hatukutarajia kwamba inaweza katuambia kitu kama kile, kwa sababu mahakama inaposhindwa kuamua kwamba hapa kulikuwa makosa, hapa hamna makosa, hapa tunaenda hivi, inakwepa, inasema kwamba hatuwezi tukaingilia nani za bunge. Kwa hiyo muende mkate rufaa, muende nani ngazi nyingine ndo msaidiwe, na msaada wetu ilikuwa ni mahakama. Sasa tunajiuliza kwamba yani mahakama ndo zinafanya hivyo, wakati sisi wananchi tunategemea kabisa kwamba mahakama ndo zinatunasua. Sasa tunakuja huku tunakuta mambo ni yale yale, tunarudi kwa wananchi, tunaenda kuwaeleza, tutapanga maandamano mpaka kieleweke, vitu vyetu viwe salama, kwa sababu wote ni Watanzania.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Pesi Mapunda, ni mwananchi ninayetokea katika jimbo la Mbeya mjini, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Mbeya mjini. Hukumu hii kama ambavyo Watanzania wengi wapenda haki walivyoipokea, na mimi pia nimepokea hivyo hivyo. Sitaki nizungumze sana kwa upande wa hukumu kwa sababu wengi wamesema na tumeisikia na tumeona kwamba ni hukumu ambayo imejaa maelekezo, si hukumu ya naweza kusema kwamba ni hukumu ya uhuru, ni hukumu ya watu ambao ni wacha Mungu ambao walifuata procedure zote za kutoa hukumu hii. Lakini mawakili wetu ambao sisi tunawasupport wamesema kwamba watakata rufaa na tunawasupport katika hilo. Sasa mimi nizungumze kwa nafasi yangu kama mwananchi. Tunasema kwamba mahakama ziko nyingi, mahakama ya wananchi na kuna mahakama nyingine, mahakama ya Mungu. Lakini baada ya hii ya leo sisi tunarudi tena kwa wananchi. Kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, nitaongoza watu wote wanaoishi katika jimbo la Mbeya mjini na maeneo mengine kwenda kufanya maandamano, kwenda kufanya mikutano isiyokuwa na ukomo, kuonesha kwamba sisi hatukubaliani hata kidogo na hukumu hii, lakini pia hatukubaliani kuchezewa na maliasili zetu.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo litakwenda kutekelezwa hivi karibuni. Nimeshakaa, nimeshaongea na mawakili ambao walikuwa wakitekeleza wakishughulikia hili swala, nimeongea na wachungaji, nimeongea na watu wengine wote. Tunakwenda kuandaa mikutano na maandamano yasiyokuwa na ukomo kwa ajili ya kusimamia haki za Tanganyika yetu, haki za maliasili zetu za Watanzania.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.